Yo, mtazamaji wa Nashon TV, ni matumaini yangu kwamba uko poa na mbuheri wa afya. Leo tunakutana hapa kuangazia yale ya kimichezo zaidi, hasa kwenye engo ya usajili ambapo kuna tetesi mbalimbali zinasambaa katika vilabu vyetu, ambapo tunaelewa dirisha la usajili linaenda kufungwa tarehe 15 mwezi wa 8. So kwenye kujenga msimu ujao ulioimarika kwenye hizi timu zetu kubwa hapa Tanzania, nikizungumza Simba na Yanga, wamefanya usajili au wanataka kufanya usajili ambao utakuja kuwaimarisha zaidi katika msimu ujao, kwa sababu tunaelewa Yanga ndio bingwa msimu uliopita. Kwa hiyo Simba naye anataka kurudisha utawala wake msimu huu. Tunaona Yanga bana wamekimbilia pale Petro de Luanda bana, wameenda kuinasa saini ya Gilberto Miguel. Huyu ni mshambuliaji, ni kiungo mshambuliaji wa Petro de Luanda ambaye amefanya makubwa kabisa kwenye msimu uliopita. Tunaelewa Petro de Luanda alitolewa nusu fainali ya kombe la mabingwa barani Afrika ambapo walitolewa na TP Mazembe. Na sasa Engineer Hersi Said ameamua kujikita zaidi kuboresha kikosi chake, kwa sababu tunaona Yanga wana tetesi za kuwaacha mastaa mbalimbali katika vilabu vyao. Sasa tunaona kabisa kwamba Engineer Hersi Said ameamua kujikita zaidi kwenye kuboresha kikosi chake ili msimu ujao aweze kushiriki, na sio kushiriki tu, aweze kufuzu kwa kulingana na malengo ambayo amejiwekea kwenye ule mkutano mkuu wa Yanga. Kwa hiyo sasa Yanga wameshatua pale kwa Gilberto Miguel na mazungumzo yako vizuri tu kwamba wamefikia sehemu nzuri kwamba wanamtaka huyu Gilberto Miguel ili kuja kuboresha kikosi cha Yanga cha msimu ujao 2024 2025 ili kuwa kikosi bora zaidi, ili waweze kupeleka ushindani kama waliopeleka msimu uliopita. Wote hamna aliyeamini kwamba Yanga anaweza akapambana na Mamelodi mpaka sehemu ya penati, ambapo tuliona Yanga alimfikisha Mamelodi mpaka sehemu ya penati, ambapo sasa ushindi ulienda kupatikana huko, na kama wanavyosema wanasoka wengi kwamba penati zinaga fundi, ndo hapo Mamelodi alifanikiwa kupita. Kwa msimu ujao Yanga amejipanga zaidi kuboresha kikosi chake na kwa tetesi mbalimbali ambazo tayari wanazo pia za usajili mbalimbali, na tuko hapa Nashon TV sisi kukuletea habari za usajili ambazo ziko na ukweli na uhakika ndani yake, kwa sababu tuna vyanzo mbalimbali kwenye hivi vilabu vikubwa hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania pia. Kwa hiyo mimi nikusihi tu wewe uendelee kusalia na Nashon TV ili kupata habari mbalimbali za kimichezo. Uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na wenzako ili uweze kupata kile kitu ambacho tunakiweka hapa Nashon TV, ili uwe wa kwanza kupata taarifa za ukweli na uhakika. Mimi ni Nashon TZ na sina la ziada leo, nilikuletea utetezi za usajili. Asante, endelea kusalia na Nashon TV.